Mr. Speaker, Majoni na President ya Bunge la Mwananchi ya Jacaranda na Kenya as a whole. Ni muhimu sana kunipea fursa. Hivi siku zilizopita kulikuwa na itilafu, mvua ilikuwa inanyesha na mvua inyeshi. Mvua ilikuwa inanyesha katika hii kiwanja na kumbe mvua inyeshi. Kuna wajamaa alikuwa anatusi rais ambaye ndio aliapishwa Ruto, Dr. William Samoei Ruto, ambaye ndio Dr. William Samoei Ruto ambaye ndio anaongoza Kenya. Hata sahi ukitravel hata abroad, ukiuliza president yako ni gani, utajibu ni nani? Si ni Ruto? Sasa kama walikuwa wameenda wakaungana na baba ili mambo yaendelee, nchi kuwe na amani, wengine bado wanakuja mabwenyenyenyonya na mabwenyenyenyini. Hiyo mabwenyenyenyini mabwenyenyenyini wanaleta hapa. Hatunasema Ruto na Raila waende. Unataka Ruto aende wapi? Na wewe mwenyewe unataka nani akalie hapo? Sasa hii Ruto ako ngangari na ako ngangari. Doctor, hivi kama usiku wa manane hata usitingike hata kidogo. Manake watu wametusi wakaweka mpaka memni zako kwa jeneza, wakaweka mpaka wamekosa kazi ya kufanya. Wakikosa kazi ya kufanya, weka hao cell waende walipe. Weka hao cell ndio wameshindwa na kazi ya kufanya, wanakuweka kwa jeneza na wewe ni rais ya demokrasia. Weka hao cell. Usiku wa manane amesema mtu kama anakuweka kwa jeneza na bado uko hai, weka hao cell, weka hao cell, weka kabisa na upige. Asante sana. Sawa sawa. Asante sana. Sawa sawa. Haya. Haya. Hakuna kitu muhimu kama William Samoei Ruto venye aliunganisha Wakenya. William Samoei Ruto alijitolea, alijitokeza, akajitokeza, akasupport mpaka baba, akajitolea, akajituma mpaka akaenda mpaka Hague, akaenda mpaka Hague, akajipo nini, akasupport mpaka hao mabwenyenye, wao mabwenyenye hao sasa wanataka kumtoa kwa serikali, wanataka kumtoa nyuma mlango. Ruto ndio president wetu na hatuna president mwingine, ni Ruto. Hata next year tuko na wewe, lakini usisahau Babu Owino Ruto. Usisahau Babu Owino. Tolbaga ndio karibu.